Haya, watu wa Mikinduri hamjambo? Mikinduri mogeni, mogeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Wewe soja wa wananchi wakuja hapa karibu. Nje ni wangwana, hawana shida. Kwanza watu wa Mikinduri, mimi nataka nisimame mbele yenu jameni, niseme asante sana kwa kura zenu. Mimi nilikuja hapa nikaomba nyinyi kura zenu, mkatuahidi, mkatupatia, nasema asante sana. Na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Na ndio leo mimi nimekuja hapa Mikinduri kwa sababu nimetembelea Meru mambo ya maendeleo. Leo nimeanza kule Timau, tumeanzisha program na nimekuja hapa Meru makusudi kwa sababu tunataka kuanza sasa kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Nyinyi mnajua ile miaka ingine 4 tulikuwa tunatembezwa hapa na mambo ya rege, si ni kweli? Lakini si rege tulisimamisha ama mliendesha pande hii? Si tulisimamisha rege? Ile rege ilituletea hasara mingi kwa sababu ilituwekea madeni mengi. Kwa mwaka mmoja nimekuwa nikipanga vile tutahakikisha ya kwamba nchi yetu isipigwe mnada kwa sababu ya mambo ya madeni. Mimi nataka niwaambie sasa watu wa Tigania na watu wa Mikinduri, mambo ya madeni ya Kenya sasa tuko na mpango kamili na tutalipa madeni, haitatuletea matatizo tena. Na kwa sababu tumepanga vile ya kulipa madeni, sasa mimi nataka niwaambie kazi ya mpango ya kupanga maendeleo ya Kenya imeanza mwaka huu. Na ndio nimekuja hapa kuambia hivi. Hapa Meru nimekuja asubuhi ya leo kuanzisha program ya housing. Kwa sababu mimi nilisimama hapa nikawaambia ya kwamba tuko na vijana wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na jukumu ni letu kama serikali ili tupange ajira ya hawa vijana. Na niliwaeleza tutakuwa na mpango ya housing. Watu walikuwa wanafikiri mimi nilikuwa nasema mchezo. Sasa hiyo program ya housing ambayo tumepanga Kenya mzima, hapa Meru mimi nimekuja kuianzisha leo. Tunajenga nyumba 10,000 ya kwanza Meru County. Na mimi nataka nijue kama vijana wa hapa Tigania mko tayari kwa hiyo kazi. Mko tayari? Wacha mimi niwaeleze. Kwa hiyo program ya housing tuko na kazi ya architect, quantity surveyor, tuko na electrician, tuko na plumber, tuko na mambo ya carpenter, tuko na mason, tuko na steel fixer, hata mtu ya mkono tuko naye. Tuko na kazi ya kufanya huko kwa kampuni ya simiti, tuko na kazi kwa kampuni ya chuma, tuko na kazi huko Kware ya kulete mawe pamoja na kokoto na kazi ingine. Na hiyo kazi yote ni ajira ya Wakenya sehemu mbalimbali. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mikinduri, nyinyi mtajipanga na hiyo ajira? Mko tayari? Mko tayari? Kama uweze kupata kazi kwa mjengo, utapata kazi kwa kampuni ya simiti, ama upate kazi kwa kampuni ya chuma, ama upate kazi kwa mambo ya carpentry, ama upate kazi kwa mambo ya mason, ama ukuwe electrician. Hata mtu ya mkono unaweza kufanya, ama ukuwe transporter ya mawe, ama ukuwe transporter ya kokoto. Hiyo kazi yote wewe mtu ya Mikinduri utashindwa kujipanga, si ndio? Kama uwezi ya architect, si ujaribu ya electrician ama ya plumber ama hata kazi ya mkono, ama namna gani? Watu ya hapa tuko pamoja? Mnasema niendelee nipange hiyo kazi? Mimi nikiongea na nyinyi saa hizi nataka mnisikie. Kwa ile projects yote nimelaunch Kenya, kuna vijana 130,000 wanafanya kazi saa hizi kwa mpango ya housing. Na mpango yetu ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu Tutakuwa na vijana 300,000 ambao watakuwa wanafanya kazi katika program ya housing. Vijana wa Mikinduri, muko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana aje? Si tulisema kazi ni kazi? Ya pili, mimi nimefika hapa tena kwa sababu ya program ya digital jobs. Kwa sababu mbali na program ya housing ambayo tutatumia kuzalisha ajira, tuko na program ya digital jobs hapa katika Tigania Technical Training College ambaye nimetoka saa hii. Pale tumeleta kompyuta 100 jana. Pale tumeweka internet jana. Kwa sababu tunataka kupanga vijana wa hapa Tigania East vile tunapanga vijana wengine wa Kenya kwa mambo ya digital skills, digital learning na digital jobs. Mimi nimezunguka duniani kote, wa Marekani, watu wa kule Ujerumani, watu wa Ufaransa, wale wa kutoka UAE, wametupatia nafasi nusu milioni ya hawa vijana kufanya kazi ya digital jobs. Sikizeni watu wa Mikinduri, tunaelewana? Hizo kompyuta mimi nimeleta pale haitoshi, bado tutaleta kompyuta 1,000 Tigania East. Wewe Mheshimiwa Mpuru Aburi, si ndio? Maneno ya no peu weka kando kwanza, tufanye kazi, ama mnasemaje? Awake kando, si namna hiyo? Sikizeni, sisi tumebadilisha sheria. Ngojeni nyinyi. Sisi tumebadilisha sheria kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana. Mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF ambayo sasa mbali na CDF kutumika kujenga shule, sasa tutatumia pesa ya CDF, na huyu mbunge wenu asikie vizuri, tunajenga ICT hub 5 hapa Tigania East. Kila ward, iko wards ngapi hapa mheshimiwa? Kila ward hapa Tigania East, huyu mheshimiwa wenu atajenga ICT hub ya kutosha vijana 300. Mimi nitaleta kompyuta, mimi nitaweka internet, na mimi nishapanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi vijana wa hapa Tigania, kazi yenu ni kuripoti kwa ICT hub. Sisi tuko na walimu watawafundisha. Course ya digital skills ni mwezi moja, ukizidi sana miezi miwili, na unaweza hata kufanya kazi hiyo kwa Kimeru. Nyinyi mnanisikia? Tunaelewana? So mimi nataka niwaulize, kwa sababu mimi nimepangana na huyu mjumbe wenu, ndani ya miezi 9 ICT hub ya hapa Tigania East itakuwa tayari. Nyinyi vijana, mimi nataka mnisikie kwa makini. Vijana mko? Vijana mko? Pale kwa ICT hub iko nafasi ya kazi. Wewe kazi yako ni kwenda pale, tutakuwa na mwalimu atakufundisha digital jobs, alafu baadaye digital skills, alafu baadaye wewe utafanya kazi. Nikiongea na nyinyi hapa munisikize. Tuko na vijana in the last 1 year, tuko na vijana 120,000 tayari wanafanya kazi ya digital jobs. Nia yetu by the end of this year we must have between 300,000 and 500,000 young people working on our digital jobs platform. Na mimi nataka vijana wa hapa Tigania East wasibaki nyuma. Nyinyi vijana wa Tigania East tuko tayari? Nauliza nyinyi, kufinya kompyuta itawashinda? Itawashinda? Kazi ya huyu mjumbe wenu ni kujenga ICT hub. Huyu Owalo waziri wangu ataleta kompyuta. Huyu waziri mwingine ataleta mtandao ama internet. Sawa sawa. Na mimi tayari nishawapangia kazi inawangoja. So ni kwa sababu tunataka kila kijana wa Kenya ili tutatue matatizo ya mambo ya matatizo ya ukosefu wa kazi, tupange ajira ya hawa vijana. Vijana mmenisikia? Watu wa Tigania tumeelewana? Mnasema kazi hiyo iendelee ama isiendelee? Sasa mimi nataka niwaulize. Ati kuna ule mtu ya kitendawili anasema ati ameenda kotini kuzuia hii kazi isiendelee.
Mimi nikamuuliza, wewe hautaki hii kazi iendelee, unataka kufanya nini? Ati amepanga maandamano. Kwani vijana wataenda kufanya kazi kwa maandamano? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani jameni? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Watu wa Tigania, mimi nataka niko na pongezi kwenu. Nyinyi ni wakulima wazalendo wa taifa letu la Kenya, mimi nasema pongezi.